Kwa jina nimeitwa Wambura Hamka Mwanzalima, naishi kijiji cha Nyashigwe, kata ya Chabura, wilayani Magu.
Mhm. Eh.
Mimi kuhisi kwamba nimeanza kuugua, nilianzia homa homa, lakini mke wangu akawa ananiambia, wewe mwe mnaendaka kupima, si mwaka huu huu tu kugundua, ila nianzie mwaka wa 75 niliugua huku Sengerema.
Mwaka gani?
Nakumbuka nilikuwa Sengerema, nikawa nakohoa damu, nikatoka Sengerema wakanituma kuja hapa Seketule. Seketule nikapelekwa Bugando, nilikuwa nakohoa damu mwaka huo wa 75, nikatibiwa, nikatokamo kama nimepona. Baadaye tena nikaanza kufanyaje, kukohoa damu. Kwa nini? Nikaenda tena hospitali. Kulikuwa humu hospitali za Wagoba au wazungu hawa walikuwa hapa Mwanza hapa, wakaenda kunipima, hawakuona ugonjwa. Nikaenda kwenye kanisa, wakati huo niko Sengerema, lakini kanisa ilikuwa Karebezo. Nikatoka Karebezo nikaja tena Sengerema, wakanipima, wakanituma sasa Seketule, ndio kunipeleka Bugando. Nikalazwa, nikamaliza miezi miwili niko Bugando, wakaniaga. Basi wakaniaga, nimepona. Nikakaa nikakaa, nikaanza tena kukohoa, nikaoteshwa ndoto ya dawa. Mpaka sasa hivi huwa naitumia, sababu niliitumia mpaka nikapona. Ina magonjwa 12. Kama una mshipa wa ngiri inatibu, homa za kawaida inatibu. Unaona? Basi nikaendelea hivyo hivyo, baadaye sikusikia kabisa maumivu yoyote. Mwaka huu sasa nikaanza kihoma homa. Sasa nilikuwa mpenzi sana wa kunywa bia. Akanambia mke wangu, jana ulikohoa damu hapo. Labda tu zamani nilikuwa nikiugua, nilikuwa naumwa yale matoto ya huku, walikuwa wananichokonoaga hivi, labda ni hayo hayo. Wewe nenda ukapime. Anishauri. Na nikamwambia hayo ni matoto si tu, sio nani. Basi nikaenda sasa Mbeya. Baridi sasa. Baridi sasa huku ikawa baridi baridi baridi, basi mimi sasa nikaanza kuugua. Kapika chafya damu, nikakohoa damu. Nikawaambia jamani, kwa kuwa nimemaliza kazi leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2 mwezi wa 9. Kwa hiyo mimi niondoke, nikifika tu nyumbani niende Magu. Nilifika tarehe 3, tarehe 4 nikaingia Magu. Nikapewa vidonge donge, nikaambiwa kwamba utakuja Ijumaa. Nikarudi Ijumaa. Zimefika tarehe kama nilianza kama tarehe 5 kutibiwa. Nikapewa miezi 6. Kwa miezi 6 sasa nimeshamaliza ule mwezi wa 12 nikamaliza. Unanielewa? Basi nikaenda tena kupima, wakaniambia hivi, huna wadudu, huna maambukizi tena mengine. Ila sasa kama bado unakunywa pombe, huko kwenye pombe nimeshatokako sasa. Hata moyo umeshagairi tu, hata nikiacha. Mpaka sasa hivi sijasikia maumivu yoyote.
Sasa hospitali uliwahi kupima wakasema huna kitu chochote.
Hamna kitu chochote.
Sasa uligundua vipi kwamba yule mteja uliokuwa unamtibu ndio kakuambukiza VVU?
Niligundua sababu alikuwa anakohoa na yeye damu. Unaona? Alikuwa anakohoa damu, akikohoa damu namwambia kwamba wewe nikupeleke hospitali. Mimi kawaida tu, na yeye akayasema haya matoto si haya. Nikamwambia haiwezekani. Wakaja ndugu zake, nikamwambia twende Magu. Nikamwambia tu ndugu, twende Magu, mimi nimeshindwa hapa kumtibu. Tukaenda nao. Unaona, tulipofika Magu sasa akaonekana anatibiwa. Labda yeye hakutumia dawa vizuri. Na wengi mpaka sasa hivi nilioanza nao bado wanazinywa dawa, lakini sasa sijui walikuwa wanapewa wanaenda kuweka tu.
Wakaniuliza, mbona wewe unapona mapema? Kwa bidii ya kutumia dawa, tuwe tunatumia dawa kwa bidii, ndio mpaka sasa hivi sasa sijasikia maumivu yoyote, ila nahisi kwamba nione siku tena wakanipime nijiangalie. Mimi nilipofika hospitali nikamwambia kwamba pimeni kote, hata ukimwi mpime kila kitu. Presha walinipima, ukimwi walipima, ukimwi akasema huna ukimwi. Unaona, lakini nilikuwa pensoner kwa wanawake. Nilikuwa na wengi waliniombea kwamba huyu atauliwa ukimwi. Hao ndio wameshatangulia mbele za haki. Nasema, si waliniambia hivi mimi nitauliwa ukimwi. Unaona sasa imani ya hapa Tanzania. Mimi nishukuru Tanzania, nimshukuru na Samia rais wetu, anatuongoza vizuri.